Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio alibeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tuliona baadhi ya miujiza ambayo ilimtokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mbele ya maswahaba na maswahaba radhiallahu anhum wakawa ni mashahidi wa ile miujiza wanaiona mbele yao. Ndugu zangu katika imani, kama chakula kilivyokuwa kingi kwa Abu Talha al-Ansari ndivyo kilivyokuwa kingi alipofanya karama Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma. Si hao wawili tu, ni maswahaba wengi ndugu zangu katika imani. Mfano ukimwangalia Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu arda, vile vile na yeye katika mji wa Madina alifanya karamu ya kumwalika Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abu Bakar. Angalia chakula ambacho kimeandaliwa na sahaba Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu, kaandaa chakula huku, yani wingi wake ni unamtosha Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abu Bakari basi. Lakini angalia namna alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya chakula kuandaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallama kuambia kwamba ya Rasulullah, nimekuandalia chakula kwa ajili yako pamoja na Abu Bakari radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika katika nyumba ya Aba Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu, akasema udu 30, udu 30 min ashrafi al-ansari, nitie watu 30 katika wale vigogo, wale maahlul watani wa Kianswari, watu wa Madina. Wakaitwa watu 30. Wakaingia katika nyumba ya Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu. Faakalu hatta taraku, wakala mpaka wakaacha chakula. Baada ya wale kuondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ud'u 60, nitie watu 60. Wakaitwa watu 60. Wakala, wakashiba, wakaondoka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ud'u 70, niitie watu 70. Wakaitwa watu 70, wakala wakashiba wakaondoka. Ndugu zangu katika imani, wama akhraja minhum ahadun hatta aslama, hakuna yoyote kati ya wale vigogo wa kikafiri walipotoka katika nyumba Aba Ayyub al-Ansari isipokuwa wote wamesilimu. Wote wamesilimu, ndugu zangu katika imani. Na hii ni aina miongoni mwa aina za da'wa, ndugu zangu katika imani. Ni kwamba baadhi ya madai ni kwamba da'wa tumeifanya kwamba ni ya sehemu maalum ya misikitini, kufanya mihadhara Waislamu kwa Waislamu, nafasi ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu kwa kweli ni chache mno, haipewi kipaumbele ndugu zangu katika imani. Ukiangalia maswahaba, mitume wa Mwenyezi Mungu alayhimu salatu wassalam, walikuwa na dauru kubwa, walikuwa na majukumu makubwa ya kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wanakuwa wameshaingia katika dini, wameshapata mafunzo, basi mtume anaondoka anawafuata watu wengine ambao bado hawajasema la ilaha illa Allah, anaanza kuwapiga msasa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaita wale viongozi. Kwa hiyo na dai au tajiri wa Kiislamu, angalia namna ya kufanya. Unaandaa chakula, unawaita viongozi wa serikali ambao si Waislamu, lakini wito wao kwako ni kwa ajili ya kuwapiga msasa, kuwakumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwazindua, kuambia mahasini lislam, mazuri ya dini yetu ya Kiislamu ndugu zangu katika imani. Na si kama wanavyofanya baadhi ya watu ndugu zangu katika imani. Mtu anaandaa karamu, anaandaa chakula, anaandaa sherehe, anawaita rafiki zake, wafanyakazi wenzake wa serikali, Waislamu na ambao si Waislamu, wanakula. Wakati mwingine anaagiza na pombe hapo zinakuwepo, asema bana, unajua kuna wengine hawanywi soda bana, ndugu zetu hawa ambao si Waislamu. Kwa katika mahfali ya Waislamu kuna chakula safi, kuna soda na vile vile kuna pombe hapo kwa ajili ya kuwaridhisha wasiokuwa Waislamu. Unafanya mambo gani ndugu yangu Muislamu? Unawaridhisha wanadamu wenzako hali ya kuwa unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Fanya mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kama wanadamu watachukia. Na sio bila aksi, sio kufanya kinyume chake. Unafanya mambo ambayo yanawaridhisha wanadamu hali ya kuwa wafahamu wamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kama ilivyokuja katika hadithi, mwanadamu anapofanya mambo kwa ajili ya kumridhisha mwanadamu mwenzake na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anachukia na anamwambia Jibril alayhi salam achukie, na Jibril anawapitia malaika wote anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukia fulani, na mimi Jibril nimemchukia, na nyinyi mchukieni. Kwa hiyo anachukiwa na Mwenyezi Mungu, anachukiwa na Jibrili, anachukiwa na malaika wote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo anamwekea nuksi duniani, viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenyewe wanamchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya mambo kwa ajili ya kuwaridhisha wanadamu hali ya kuwa na muudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanadamu ambaye atakayefanya mambo kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo wanadamu watachukia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu huyo na anamwambia Jibril ampende, na Jibril alayhi salam anapita katika malaika wa mbingu za chini, anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempenda mtu fulani, na mimi Jibril nimempenda mtu fulani, na nyinyi mpendeni. Na Mwenyezi Mungu mtu huyo duniani anamwekea kabuli, ili chuki inabadilika, watu wanakuwa wanampenda. Allah Allah, ndugu yangu Muislam, usiwe katika kundi la pili, kundi la wale ambao wanafanya mambo kwa ajili ya kuwaridhisha wanadamu, kwa ajili ya kuwafurahisha mabwana wakubwa, hali ya kuwa wanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bosi wako si Muislamu, amekuja kukutembelea, unamwambia ngoja nikuagizie moja baridi bana au moja ya moto bana. Unamwagizia bia, inaingia katika nyumba yako wewe Muislamu kwa ajili ya kumridhisha bosi wako wa kidunia. Hii ni hatari ndugu zangu katika imani, ni hatari. Nakumbuka kuna sehemu moja alikuwa mmoja ni miongoni mwa viongozi wa serikali ngazi za juu, alikuwa ni kiongozi wa jeshi katika hiyo sehemu. Yeye ndio alikuwa mkuu wa jeshi, mkuu wa majeshi, lakini alikuwa si Muislamu. Sasa kuna kipindi aliumwa. Sasa tupo gari moja, anatolewa hospitali. Hospitali yupo kwenye gari, anarejeshwa mjini. Sasa wakuwa wamemletea pombe, bia. Mmoja kati ya Waislamu na yeye ni askari, akachukua ile pombe akamwambia, mkuu, hapana, leta nikufungulie. Ule Muislamu anamfungulia bosi wake pombe, anampa. Anafanya haya mambo kwa ajili ya kumridhisha bosi wake ili ampende, na kama ni cheo amuongeze, au kama ni nyota zile amfanyie debe kwa bwana wakubwa amuongeze, hali ya kuwa anamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatari na ni hasara ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mwanadamu unaangalia njia za da'wa alivyoandaa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu chakula, akawaita wale ambao si Waislamu. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia sira yake, historia yake, anapokuwa na kana ambao si Waislamu, lengo lake inakuwa ni da'wa. Ndugu zangu katika imani, da'wa, kuwalingania hawa watoke katika kiza cha ukafiri, kiza cha shirki, waingie katika nuru ya iman kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Abu Ayubu radhiallahu anhu anasema, faakala min taami 180 rajula, anasema kile chakula changu ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Ababakari, walikula watu 180 chakula. Watu 180 wakala kile chakula, ndugu zangu katika imani. Hii ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Abdurrahman ibn Abi Bakar radhiyallahu anhuma anasema, kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallama 30 wa miat, tulikuwa watu 130. Watu 130. Alifanya nini Abdurrahman ibn Abi Bakar radhiallahu anhu?
Anasema ya kwamba ikaandaliwa chakula. Chakula chenyewe ilikuwa ni swaa min taami, ilikuwa ni pishi. Na pishi kama wanavyosema wataalamu wanachuoni wa fiqhi ni arba'atu amdadi mutawassit, yani ni hivi viganja vinne kwa mtu ambaye ana viganja vya kawaida, si viganja vikubwa sana au si vidogo sana, viganja vya kati kwa kati. Yani unazoa 1, 2, 3, 4. Hii inaitwa swaa. Sasa chakula ambacho cha kuzoa mara nne, ikiwa kama ni mchele umezoa mara nne, ukipima takriban ni kilo 2 na gramu kadhaa, yani inakimbilia kwenye kilo 2.5 takriban. Ama ndio kama wakati wa Ramadhani watu wanatoa zakatul fitri swaa, wanatoa pishi ambayo ikikadiriwa takriban ni kama kilo 2.5. Kwa kimeandaliwa chakula, ule unga wa kutengeneza kile chakula mikate ilikuwa ni pishi swaa kilo 2.5. Alafu wakatafuta mbuzi wakakachinja, hii nyama ya tumbo hii ndio wakaichoma. Anasema Abdurrahman ibn Abi Bakar radhiallahu anhu ya kwamba waimullah ma min ath-thalathina wal mi'a illa waqad khazza lahu khazzatan min sawadi batniha. Anasema ya kwamba na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu 130 kila mmoja alikula akashiba ile mikate pamoja na ile nyama ya kwenye tumbo ya ule mnyama ambaye wamechinja, wakala wote. Anasema wamekula chakula kingine kikabaki, mikate ikabaki na nyama zikabaki. Anasema zile zilizobaki nikaziweka kwenye bair, nikazifunga kwenye mnyama wangu, nikaenda nazo nyumbani. Kuna sehemu walikuwa ndio wameenda kulia. Baada ya kuombea dua kile chakula Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii vile vile ndugu zangu katika imani ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika muujiza wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika vita vya Tabuk. Katika vita vya Tabuk palitokea njaa, njaa kali sana, kali mno ndugu zangu katika imani. Unajua vita vya Tabuku ambao vinaitwa vimepigana katika saati al-usr, yani katika wakati mgumu, jua lilikuwa ni kali sana. Alafu Allahu akbar, watu sasa matunda yanakaribia kuiva, watu wanajiandaa kuvuna, lakini wakaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatoka katika mji wa Madina. Kabla ya kutoka, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba, inatakiwa tufanye maandalizi ya vita. Kila watu wakaanza kutoa michango. Mtu mwenye mkuki anatoa, mtu mwenye kisu anatoa, mtu mwenye shilingi 1 anatoa, mwenye shilingi 2 anatoa, mwenye tende anatoa, mwenye dawa anatoa, mwenye dhahabu anatoa, mwenye fedha anatoa, ili mradi papatikane maandalizi ya kutosha. Chakula kiwepo, dawa ziwepo, silaha ziwepo, wanyama wawepo, na vile vile pesa iwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaangalia mchango ambao baadhi ya masahaba wametoa, anaona ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallama Anazidi kuwahimiza maswahaba watoe. Katika hiyo vita wanasema baadhi ya wanachuoni ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaenda nyumbani kwake, mali yake akaiweka hapo, halafu akaigawa mara mbili. Kama alikuwa na milioni 100 nyumbani, akachukua milioni 50, milioni 50 ikabaki, akaiweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile mali wingi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ya Umar, nyumbani umeacha nini? Anasema, ya Rasulullah, nimeacha nusu ya mali hii. Abu Bakar Siddiqi radhiallahu anhu anaenda nyumbani kwake, anachukua mali yake yote anaiweka mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiangalia mali ya Abu Bakar, anasema, ya Abu Bakar, nyumbani umeacha nini? Anasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nyumbani nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, wallahi Abu Bakari, siwezi nikakufikia katika mambo ya kheri. Kila ninapojitahidi nimeona ngoja nitoe nusu ya mali yangu, labda wewe unaweza ukatoa kidogo nikakushinda hata katika hii mara, lakini siwezi nikakushinda Abu Bakar. Allahu akbar. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia maswahaba, japokuwa Abu Bakar Siddiq ametoa mali yake, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ametoa mali yake, lakini bado maandalizi ni madogo. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anachukua ngamia 900, ngamia zimekamilika zikiwa na silaha na kamba zake zile, anamwambia, ya Rasulullah, mimi natoa ngamia 900. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea dua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah, anambashiria pepo. Uthman anazidisha kutoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kumwombea dua. Uthman anatoa masilaha, anatoa madhahabu, katoa pesa nyingi sana katika vita vya Tabuki, ndugu zangu katika imani, mpaka ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ma dharra ibn Affan ma faala ba'da al-yawm. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akifanya kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwandikii tena dhambi. Si kwamba eti atafanya madhambi, hapana, ni kwamba imeshajulikana, Mwenyezi Mungu ameshamfunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Uthman ni miongoni mwa watu wa peponi, mambo mabaya tena hafanyi. Leo inatokea baadhi ya watu akitajwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, baadhi ya watu wanamlaani, baadhi ya watu wanasema eti ni kafiri Uthman radhiyallahu anhu, ambaye anatembea katika mgongo wa ardhi, ameshaandikwa katika orodha ya watu wa peponi. Ndugu zangu katika imani, katika vita vya Tabuk, vita vya Tabuki, ndugu zangu katika imani, hali ilikuwa nzito sana, hali ilikuwa nzito, njaa kali, mpaka watu sasa wakakusudia sasa zile ngamia ambazo walikuwa wamepanda wazichinje. Sasa kutoka Tabuk mpaka Madina ni masafa, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba, kila ambaye yuko na chakula basi akusanye sehemu moja. Mtu ambaye amebaki na tutende kidogo anaweka hapa, mtu ambaye amebaki na kipande cha khubzu cha mkate anaweka hapa, mtu ambaye amekuwa na zabibu kidogo anaweka hapa, mtu ambaye alikuwa na shairi kidogo anaweka hapa, mtu akiwa na bala tende zile ambazo ni mbichi anaweka hapa, mpaka kakapatikana kamlima hivi ka vyakula. Lakini watu ni wengi sana.
Afu chakula kidogo. Amefanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maswahaba wafanye hivyo, ikabidi aombe, aanze kukiombea kile chakula. Akakiombea kile chakula, ndugu zangu katika imani. Baada ya kukiombea sasa akasema kwamba kila mtu awe anakuja kuchukua. Kwa kila mtu akiwa anakuja anachukua chakula anaenda, anachukua chakula anaenda, mpaka watu wote wakatosheka na chakula. Allahu akbar. Angalia huu muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa watu wakajaza vyombo, yani vile vyombo vyao wakavijaza chakula, mpaka watu wote ambao walikuwa katika vita vya Tabuki wote wakapata chakula na vyombo vyao vyote vikajaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, na mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La yalqa Allahu bihima abdu ghairu shak fihima fayahjabu anil janna. Hatokutana mwanadamu ambaye ametamka maneno haya kwa imani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana shaka yoyote, halafu asikose kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.